Hujambo mpenzi mtazamaji wa EGTM TV, karibu ndani ya EGTM. Jina langu ni Philip Juma na kipindi kikiwa Tunda la Imani. Ni kipindi ambacho huja kila siku ya Jumamosi masaa kama haya, haswa kipindi chenyewe tukizungumzia ushuhuda jiunga ama waliokuja katika kanisa la Edeni wako nao. Wengi walikuja wakiwa na matatizo, lakini baada ya kujiunga katika kanisa hili ama baada ya kujiunga na kanisa hili, bila shaka waliweza kusaidiwa kwa njia moja ama nyingine. Basi leo ndani ya studio niko na mgeni wangu ambaye ataweza kujitambulisha mwenyewe. Basi karibu.
Asante sana ndugu Philip kwa siku ya leo, nimefurahia kukutembelea mahali hapa ambapo unakaa. Hata nimeingia hapa nimefurahia sana. Na ndugu yangu, kumbe unakaa mahali pazuri. Mungu akubariki sana. Nimefurahia kukutembelea. So kwa hivyo watazamaji wa EGTM TV, unaponiona mimi ni ndugu ambaye niko chini ya haya madhabahu nikiongozwa na Nabii Ken. Basi mtazamaji au mshirika, napenda kukuambia hivi kwa majina yangu. Kwanza wache nianze mimi kwa majina ni Geoffrey Mukhobero Ekatwa, ikiwa ni jina ya baba yangu ndugu Philip.
Unasema Ekatwa ndio jina la baba wa mzazi.
Ndio ndugu.
Basi ndugu Geoffrey Mukhobero,
Yes.
Wewe unatoka sehemu gani? Unajua umetaja tu jina Geoffrey Mukhobero, unasema Ekatwa. So kuna yule pengine akona jina kama lako na yeye pengine anaishi Mombasa, pengine makao yao ni Kisumu ama walizaliwa kule Kisumu. So hili jina Ekatwa lilitoka sehemu ipi na wewe huku Nairobi unaishi wapi?
Ya ndugu yangu, kwanza mahali ambapo nimesaliwa nimefurahia. Kwanza mimi ni Mwisoha.
Wewe Mwisuha.
Jina Mukhobero Ekatwa ni jina ya Waisoha, na natoka pale Kakamega, mahali ambapo panaitwa Shinyalu Muranda, nyumbani kabisa mpaka ukuje mahali ambapo panaitwa Mukulusu.
Waisuha unatoka pale Kakamega.
Ukiwa Mukulusu kila mtu ananijua, na hata wale ambao wananitazama wanajua huyu ni mtoto wetu. Asante.
Sasa unaweza waambia aje?
Ndugu zangu, dada zangu na mama zangu na wazazi waliokuwa nyumbani, mimi ni mtoto yenu ambaye niko mahali hapa. Nimekaa na ndugu yangu hapa Philip, amenikaribisha kwa hii nafasi ili tusemezane na yeye.
Asante. Natumai ukiwa pale nyumbani na kama unajua Mukhobero basi umepokea zile salamu zake pia. Basi ndugu Mukhobero, hili kanisa la Eden nilikupata ukiwa katika hili kanisa, na kanisa hili ulilijuaje na ulikuja mwaka upi?
Basi kwanza ninapenda kukuambia ndugu yangu Philip, Bwana Yesu na apewe sifa.
Amen.
Na before nipatane na kanisa la Eden Gospel Trumpet Ministry, kwanza nimekuambia mahali ambapo mimi nimesaliwa.
Yeah, Kakamega.
Nimesaliwa Kakamega, mahali ambapo anaitwa Shinyalu Muranda.
Na.
Na ukienda maeneo haya tulikuwa tumeamini sana dini. Ukiniangalia hivi, mimi nimelelewa katika kanisa ya Catholic.
Catholic.
So before nipatane na mtumishi wa Mungu, nilikuwa nashiriki Catholic. Nimelelewa na wazazi wangu mahali pale. Lakini nilipokuwa sasa kijana, nimeanza kujitafutia, nimeanza kutembea, nilisafiri kutoka nyumbani nikakuja Nairobi. Sasa kukuja Nairobi katika kutafuta, nikaanza kupatana na matatizo. Kwanza sikuwa na kazi, sikuwa na mtu wa kunishika mkono, sikuwa na naenda wapi.
So ulikotoka nyumbani ukija Nairobi au kuwa na mtu yeyote ambaye ulikuwa unamjua, so ulikuwa unasema tu wacha niende?
Nilipokuja baba yangu alikuwa hapo kwa muda kidogo, yeye ndio alinitoa nyumbani na kunileta kutoka nyumbani kufika hapa Nairobi, hata sikuwa nimekaa.
Naam.
Na kwanza nilikuja wakati mbaya sana, maana kunilipia school fees mimi sijasoma. Baba yangu Kunilipia school fees ilikuwa wakati mgumu sana, maana alikuwa anapenda sana ulevi.
Mhm. No, pole.
Sasa ikawa maisha haikuwa mzuri.
Mhm.
Hata naweza kuambia hivi ndugu yangu Philip,
Mhm. Mhm.
baba yangu na mama yangu waliwachana sisi tukiwa wadogo sana.
Pole pole pole.
So ndio tuko familia kubwa, lakini mahali ambapo tumesaliwa kwa mama moja, baba moja, ndugu wawili, tata wawili.
Mhm. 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 Mhm.
So maisha haikuwa mzuri, maana mama walitengana na baba, but ikawa lazima maisha tu itaendelea.
Mhm. Mhm. Maisha lazima yaendelee. Yeah.
So tulikaa na baba kwa muda mrefu, na baba hakutujali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua mtoto akaishi na baba peke yake, vitu mingi vitampita.
Inakuwa. Mhm.
So hata mimi kuenda shule ama kunini, ndio nilikuwa mzuri, hata watu walikuwa wananipenda, lakini ikawa ni ngumu juu sikuwa na mtu wa kunishikilia.
Naam. Mhm. Mhm. Pole.
So maisha ilikuwa hayo kwa muda chache.
Mhm.
So kusafiri kwangu kukuja hapa Nairobi pia ni baba yangu aliponileta, na kukuja na yeye hapa Nairobi alikuwa mlevi sana. Hata sasa mlevi tu bado.
Pia huku Nairobi alikuwa mlevi. Mhm.
Sasa hata kukaa na yeye kama baba yangu sikuwa na raha.
Mhm. Mhm.
But alikuja tukaa na yeye kama miezi 6 na akarudi nyumbani.
Mhm. Mhm.
Na kwanza yeye before arudi nyumbani nilipatana tu na ndugu.
Naam.
Na hawa ndugu sasa kwa plot yenye nilipokuwa nimekuja kuishi ilikuwa mwaka wa 98.
Mhm. Mhm.
Ile wakati yenye ulikuwa unasikia El Nino.
Kitambo. Kitambo sana.
So mimi niko na ushuhuda kiasi wa hii Nairobi.
Mhm. Mhm.
Hata vile mnaona Nairobi siku hizi imejengwa hata magorofa haikukua.
Mhm. Haikuwa hivyo.
So tukiwa pale ndugu wakanishika mkono kutafuta hali ya maisha.
Mhm. Naam.
Kazi yangu ya kwanza mimi nilifanya kwa kware.
Mkwari.
Ile yenye unasikianga hata mtumishi wa Mungu anaongea, hata mimi siwa siongei.
Mhm. Mhm.
Mimi hiyo kware nilimekuwa.
Sasa ndio leo umeamua kumwaga mtama mwenyewe.
So leo ndio nimeamua sasa nataka nimueleze jinsi vilivyo.
Ehe. Ehe. Ehe.
So hawa ndugu waliniambia, ndugu yangu kuja twende. Mimi nikafuatana nao tukafika kona.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwanza magari haikukua, na magari yenye ilikuwa wakati huo ilikuwa munafinywa, ilikuwa inaitwa matiri.
Mhm. Mhm.
So tukatoka hapo tukaenda, tulikuwa tunashuka hapo Bulbul.
Madri. Ehe. Mhm.
Tutatembea mguu, tunaingia Ololua Forest.
Mhm.
Tukiingia Ololua Forest hapo sasa ndio utakuta kware iko hapo kubwa, ilikuwanga urefu wa zaidi ya futi 35 ama 40.
Mhm.
So kazi yenye ilipokuwa ikifanyika hapo ndugu yangu ilikuwa tatizo, ilikuwa ngumu.
Mhm. Kwa ngumu. Ehe.
Na kama watu ambao walipolelewa vizuri walikuwa na hacha wanakimbia wanaenda, lakini mimi nilivumilia, maana sasa hapo ndio niliona na sikuwa nimejua mahali popote.
Mhm. Mhm. Mm.
Lakini kutoka pale ndugu yangu, hiyo Ololua Forest ilifika mahali ikafungwa, na tulikuwa na mbunge mwenye alikuwa anaitwa Lototo.
Naam. Mhm.
So ikawa sasa niko jobless, sina mahali popote. Ikawa sasa nasunguka tu na hustle. Na wacha nikuambie ndugu yangu, watu wengi wako na ugonjwa ama unaweza kufika mahali mawazo ikunyang'anya akili.
Naam. Naam.
Juu mahali ambapo unaishi kama una amani, penye unaenda una amani, unaweza kupata ugonjwa ingine yenye hata ukute haujielewi, maana unawaza mawazo haifiki mwisho, unakumbuka penye umetoka hakuna amani.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm.
Sasa unaona kama umebaki peke yako.
Mhm. So kwa kifupi, sasa uliwezaje sasa kujua kanisa la Eden?
Yes. Sasa ndugu yangu, nilipotoka pale nilikuwa natembea, na nilipotembea nilifika hapo Kongo, na hapo Kongo kulikuwa na kiwanja kikubwa, kikawa tu manyasi tu imejaa.
Mhm. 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 Mhm.
So nilipokuwa napita mimi niliona kuruseti iko tu hapo.
Mhm.
Sasa nilipoona kuruseti, imani yangu tu ilifuta, wache niingie tu kwa hii kuruseti.
Mhm.
Maana nimetembea nione angalau nitaombewa tu na mtumishi wa Mungu nipate amani.
Mhm.
Na ndugu yangu, aje nikwambie maajabu, hapo kulikuwa kiwanja tu. Nikapata mtumishi wa Mungu ako hapo na crusade. Mimi kuingia tu mara ya kwanza, na akasema watu wainue mikono juu.
Mhm. Naam.
Kuinua mikono juu, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuinua mikono juu, na mtumishi wa Mungu akaomba. Na mtumishi wa Mungu alipoomba, kuna nguvu za roho zilikujia tu automatic.
Mhm. Mhm. Ulijuaje nguvu za roho zimekujia?
Sasa mtu kwanza ukiwa ujielewi, huo unajitambua, maana uko na shida mingi, unaona huna amani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tatizo la moyo wako kama hujaridhika, mwili haiwezi kuwa na nguvu.
Naam. Mhm.
Lakini baada ya mtumishi wa Mungu tu kuomba, maana nilipoingia mahali pale niliona watu wengine wameanguka chini, wanaongea lugha za ndimi, wengine wanatolewa mapepo.
Mhm. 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 Na hiyo ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kujua vile watu wanaongea kwa lugha za ndimi, kwa sababu unajua ulikokuwa mara ya kwanza ndimi hazikuwa kule vile.
Na ilikuwa na ili, sasa ndio nilikuambia mimi nilizaliwa kwa kanisa ya Catholic, na hii mambo yote kwa kanisa ya Catholic haipo.
Ehe, ehe, ehe. Mhm.
Sasa hata hapo mimi ndio nilianza kuona muujiza ya kwa, lakini nilikuwa nasikia tulikuwa tunafunzwa katika kanisa ya Catholic kuna roho wa Mungu alikuwa.
Mhm. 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 Ehe.
Ukikuja kusoma maandiko walikuwa wanatukusia kusia tu, sio but si kindani.
Naam, naam. Mhm.
So mimi nilipokutana mtumishi wa Mungu niliona matendo na ikanifurahisha.
So ukaona sasa yale ambayo ulikuwa unafunzwa pale Catholic ndio ukayapata sasa yenyewe.
Sasa nikaipata automatic.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
So pale nikakuta mtumishi wa Mungu ameweka crusade.
Mhm.
But hii crusade ilinifurahisha.
Mhm.
Nilitamani sana tuendelee na mtumishi wa Mungu pale. Na ikawa tu ni siku ngapi?
Mhm.
2. Sasa aliponiombea hivyo nikakuta niko na amani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndugu yangu, nilitoka hapo tu kesho nikaenda kazini mahali nikachukuliwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata nilipokuwa niko kazi nilikuwa na wazo tu kurudi hapo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na waje nikuambie juu wakati wenye mtumishi wa Mungu aliponiombea,
Kidogo unajua umesema kwamba baada ya kwenda pale, hiyo ndio ilikuwa siku yako ya kwanza kujiunga na hapo ndio ulijiunga na kanisa la Edeni, kwa sababu hapo umesema uliombewa. Baada ya kuombewa hiyo hiyo siku tu, the following day ukapata kazi.
sasa waje nikuambie ndugu, hapo nilipoingia ilikuwa crusade mtumishi wa Mungu alipokuwa ameweka.
Mhm. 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 Mhm.
Hata mimi sikuwa nimemjua, hata yeye hakuwa ananijua, lakini sasa hii ni matendo ambaye Mungu amempea kufikia watu wengi.
Mhm. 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 Naam.
Sasa mimi ndio mmoja ambaye mtumishi wa Mungu alinifikia wakati huo katika kazi ambayo Mungu amempea.
Mhm. Alikufikia. Aha. Aha. Mhm.
So nilipopata mtumishi hapo aliombea watu wengi.
Mhm.
Na watu wenye hata walipokuwa wako hapo mimi sikuwajua, lakini sasa juu mimi niliona yeye na shida zangu.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa hapo ndio mimi nikaanza kuona nikikaa na huyo mtumishi wa Mungu nitasonga.
Mhm.
Na aliponiombea ilikuwa masaa ya jioni.
Mhm.
Hata mimi niliingia kama hiyo ibada inaisha.
Mhm.
Nimekuambia vizuri, nilipoingia nilipata akiambia watu tuinue mikono juu tuo.
Mhm. So hii ilikuwa bado tu mwaka wa 1998.
Sasa ndugu yangu, ilikuwa tumekuja, nimekaa kidogo, nimetoka nini, tumekuja, nilikuwa nimeanza sana Nairobi.
Umekaa kaa kidogo. Aha. Na umekuwa umekaa.
Hata nilikuwa nimekaa, pata nilikuwa nimefikia sasa nirudi nyumbani hapo.
Mhm. Oh, sasa maisha yalikuwa yamekubana zaidi. Sasa
Imenibana, nimekuambia hata mahali penye nilikuwa naenda walikuwa wamefunga.
vile ulisema mara ya kwanza yeah. Mm.
Nikakuja, ilikuwa 2005.
Mhm.
Nikakutana na mtumishi wa Mungu
Oh, so baada ya hizo ni miaka ngapi? Miaka 7.
ya.
So ulikuja hiyo 1998. Sasa baada ya miaka 7 ndio sasa ulikuwa unataka kurudi nyumbani.
Ndio sasa nilikuja kukutana na, nilikuwa nataka kurudi nyumbani.
Ehe, baada ya maisha kuwa angalau magumu kiasi.
Sasa magumu, sijawahi ona utamu, sijawahi ona uzuri.
Ehe, mhm, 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 mhm,
Sasa nimeamua nirudi nyumbani. Na sasa wakati huo acha nikuambie, nilikuwa sasa nimeoa.
mhm.
Ya. Wanaume unajua tunajikaza hata kama majaribio ipo.
Naam.
Sasa nilikuwa sasa hapo nimepata ndoa.
Yeah. Mhm,
So katika harakati ya kuanza nataka kurudi nyumbani, ndio nikakutana na mtumishi wa Mungu pale Kongo.
mhm, mhm, mhm,
Hapo ilikuwa 2005, na imani ilikuwa mwezi wa 8 hivi.
mhm, mhm,
Na hapo Kuingia mara ya kwanza mtumishi wa Mungu kuinua mikono. Juu sasa shida zangu nilikuwa nimezibeba hata kwa uso.
Mhm. Sasa ulikuwa umezibeba kwa uso na kwa mikono vilikuwa umeinua umezibeba zote.
Hata kwa uso, kwa mikono. Sasa nilipoinua tu mikono, mtumishi wa Mungu kuomba, nilipata nafuu.
Mhm. Akazi. Mhm. Mhm.
Nilikuta hata mwili yangu juu ilikuwa dhaifu, mwili iko na nguvu.
Mhm.
So nikatoka pale kesho nikaenda kutafuta kazi. Ilikuwa kawaida tu kuhangaika kwa kampuni fulani.
Naam.
Nilikuwa na anko yangu alikuwa mkubwa pale, ilikuwa kampuni ya Real Landscaping.
Mhm.
So sikuenda hapo ndio nilichukuliwa.
Mhm.
Lakini hiyo siku tu
Mhm.
baada ya kuchukuliwa nilitamani nirudi kesho.
Mhm.
Kurudi kesho nikapata mtumishi wa Mungu pale pale tu.
Mhm.
Hata sikuwa najua hii crusade imetoka wapi na inaendelea lini.
Inaendelea lini hadi lini?
Lakini sasa mimi nilikuwa tu na imani tu nirudi hapo.
Mhm. Mhm.
So nikarudi kesho yake.
Naam.
Kurudi kesho yake nikakuta sasa hiyo nilikuja mapema.
Mhm.
Sasa kukuja mapema
Kwa sababu ulikuwa ushapata pale kazi sasa, ukatoka mapema pia.
ni
Mhm.
hiyo kazi tulikuwa tunafunga mapema.
Mhm.
Lakini chenye niliambia mwenye alikuwa amenipea hiyo kazi, nilimwambia mimi hata kwa nyumba sina kitu.
Mhm. Mhm.
Na vile unaniona hivi, kwanza nakaa mbali, maana hiyo kampuni iko Ruaka.
Mhm.
So but nikapata ango yangu juu alikuwa pale, ango yangu alinisaidia shilingi mia ngapi?
Mhm. 200.
200.
Lakini 200 wakati huo zilikuwa nyingi.
Ilikuwa ngumu.
Zilikuwa nyingi lakini pia ilikuwa ngumu, lakini zilikuwa nyingi.
Kupata ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa nyingi wakati huo, ilikuwa nyingi.
Mhm. Mhm.
Sasa nilipopata kwanza nilifurahia sana. Hapo ndio nilianza kuona njia zilifunguka.
Mhm. Mhm. Zinafunguka.
Na zilifunguka tu kidogo, hazijafunguka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa nitakupeleka mahali ambapo njia zilifunguka.
Naam.
Zilifunguka tu kidogo, yani kunitia nguvu na imani, yani Mungu alitingika tu.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Yani alitenda matendo yake ili nifate sana kumjua.
Mhm.
Sasa nilipokuja kwa hiyo crusade sasa jioni,
Mhm.
nilikuja nikajificha kwanza kwa vibanda. Maana sasa najua kuombewa,
Yaani hutaki kuonekana. Eh.
ukishaombewa sio tu umeokoka.
Mhm.
Hakuna, hata unaweza ukaombewa na mtumishi wa Mungu na upone, lakini sio tu umeokoka ama hujakombolewa.
Naam, naam, naam. Mhm. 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 Mhm.
Bado tu wewe ungali safari bado.
Mhm. Mhm.
So mtumishi wa Mungu alipokuja nikaanza kuona gospel dancers wakakuja wakaanza kucheza, waimbaji wakaimba praise, na mimi ndio huyo najiunga nao pole pole.
Mhm. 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 Mhm.
Asi kuji mtumishi wa Mungu akaanza kuhubiri.
Mhm.
Sasa hapo nikaanza kumsikiza vizuri, maana alisimama nikiwa.
Ehe, sasa naona nataka tuchukue muda kidogo tu ya kupumzika, alafu turudi, kwa sababu umesema kwamba ulienda ukapata pale praise and worship, ukaanza kusonga songa.
Asante. Asante. Yeah.
So kabla tufike baada ya kujificha ficha, lakini sasa kabla tufika hapo, wacha tuchukue tu mapumziko kidogo, tuweke vidokezo ambavyo viko kwenye runinga ndio mtazamaji ajue ni kipi haswa ambacho kiliendelea.
Baada ya kujificha kwa vibanda, yeah. Yeah.
Basi mpenzi mtazamaji, usiondoke kwenye runinga yako, tunaenda mapumziko kidogo na tunarejea na mengi zaidi kutoka kwa ndugu Muhobero, kwa sababu ako na mengi zaidi na lazima hayo mengi tukuyaletee ili uweze kujua ni changamoto zipi alizipitia na hizi changamoto ziliweza zikaishaje. Basi usiondoke kwenye runinga yako. Kanisa la Eden Gospel Trumpet Ministry linakualika kwa ibada ya mkusanyiko, yani Assembly Service, itakayofanyika tarehe 6 mwezi wa 7 kanisani Eden Gospel Trumpet Ministry, eneo la Kawangware Gatina. Ibada hii itaongozwa na mtumishi wa Mungu Nabii Asheri akisaidiwa na Askofu Ruto na wachungaji wengine. Mahubiri,
Andikiwa mabaya yatakuwepo, maana Yesu wa Nazareti atakuwa ameyamaliza yote.
nyimbo za sifa na za kuabudu, ukombozi, uponyaji na unabii zitashamiri ibada hii kubwa. Usikose. Kwa mengi zaidi, wasiliana nasi kupitia nambari za simu 0725 783 902.
Raphael Kimathi of Eden Gospel Trumpet Ministry Muthurwa Branch this Sunday invites you to a spiritual field service in Muthurwa Social Hall number 1 from 8 a.m. Don't miss this spiritual soul nourishment service. For more information, reach us on 0726 275 995 or 0720 618 823.
Mpenzi mtazamaji, tena karibu, tumerejea na niko na ndugu Mhovero ambaye yuko nasi ndani ya studio, na ukumbuke hapa awali alikuwa anatueleza jinsi alivyokuwa anajificha ficha wakati ambapo alikuwa anarudi siku ya pili kwa ule mkutano ambao alikuwa amekutana na mtumishi wa Mungu. Na pia nashukuru sana mpenzi mtazamaji pale ambao unafuatilia kipindi hiki tangu tulipoanza hadi wakati huu, na umekuwa msaada zaidi, kwani kuwa kwako ndipo sisi pia tupo. Lakini kabla hatujaenda sana, basi ndugu Mhovero tunataka atueleze kile ambacho kilifuatia baada ya wale wana gospel kuingia pale kudance, na yeye pia akajiunga nao baada ya kujificha ficha. Basi wacha turudi kwa ndugu Mhovero tena atueleze ni kipi kilichofuata. Yes, ndugu Mhovero, ulisema kwamba ulijificha ficha alafu ukaenda baadaye, nini kilifuata pale?
Asante sana ndugu Philip. Nimekuambia hapo awali unaweza ukaombewa lakini sio tu umeokoka, bado ungali umefungwa na nira. Sasa baada ya kuombewa na mtumishi wa Mungu, nikarudi kesho yake. Wa Gospel Dancers ndio walitangulia kwa madhabahu. Na walipoingia mimi nilikuwa naona juu nilikuwa vipanda.
Naam.
Sasa walianza kuimba nyimbo za Gospel Dancers wakicheza. Na ukiangalia bila hao Gospel Dancers walipocheza wakati huo, walitufutia sana wale ambao tulipokuwa hapo kwa vibanda. Juu mimi hata nilikuwa nimejificha nikadhani ni mimi peke yangu. Kumbe kuna wengine Tumejificha wengi.
Mlikuwa mmejificha wengi sana.
Sasa wakati wenye walianza kucheza hata sisi tulianza kucheza nao. So walipocheza vizuri tulifurahia. Wakashuka wakaingiza praise team. Sasa praise team ndio tukaanza wakakaribisha nabii. Hata hao praise team hawakuimba sana, waliimba tu nyimbo ngapi? Mbili. Nabii ndio huyu mtumishi wa Mungu amesimama. Sasa alipokuja sasa kuanza kuhubiri nilikuwa namsikia vizuri. Na neno lake sasa linaniingia sasa linanijenga. Sasa nikaanza kufurahia. Moyo wangu ukafurahia.
Unajua kuna wale ambao neno huwajenga, kuna wale ambao neno huwachoma, na kuna pia wale ambao neno huwarekebisha. Sasa kwako hili neno lilikuwa linakujenga, kurekebisha, ama lilikuwa linakuvutia?
Waje nikuambie ndugu yangu Philip, mtumishi wa Mungu ni mtumwa. Na mtumishi wa Mungu Ken Asheri ako na ujasiri sana. Yeye ni nabii, lakini kwa muda ambapo wakati huo mimi nilipomuona alikuja na maandiko kuhusu uponyaji. Alikuwa na ubiri katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Na hii muda mimi nimekaa na mtumishi wa Mungu akiwa kuruseti, anakuja na ujumbe wa kutia moyo. Si rahisi mtumishi wa Mungu ukute anakuhubiria neno la kukufunja, anakuhubiria neno la kukufuta karibu, kutia moyo.
Kutia.
Hata kama unaweza kuwa ndugu yangu unajiona unataka kukufa kesho, ukifika mbele za mtumishi wa Mungu Mimi naona kwangu imeisha.
imeisha.
So mtumishi wa Mungu alipoanza kuhubiri, nilianza kuona sasa hapo Mungu amenianza kunipea ujasiri sasa. Nilianza kuona akinena, akiombea wagonjwa, na hata pupu alikuwa hapo. Niliona kwanza alikuwa anaamrisha tu. Unakuta mtu ameanguka chini na anakemea tu. Watu wengi wakaanza kutoa ushuhuda. Hata mimi ndio ilikuwa siku ya pili, lakini hiyo siku nitoa ushuhuda.
Ukatoa ushuhuda.
Nitoa ushuhuda sasa.
Ukatoa ushuhuda jinsi ulivyopata kazi sasa.
Sasa hata kama sikutoa vizuri juu sikuwa nimeokoka.
Naam.
Lakini nilibidi nifanye namna gani? Nitolee kwa wengine. Lakini sasa tulipokuwa pale, kitu chenye kilikuwa tofauti sasa kwa mimi juu nilitamani sana niende kwa na mtumishi wa Mungu. Alipanga crusade ya kwenda Hamisi. Na akaitisha support. Na kumbuka nilipokuwa nimeenda jua kali yangu, niliomba ango yangu 200.
Naam.
Sasa juu nilikuwa na njaa, nilikuwa nimetumiako.
Sasa aliposema tu mtu akuje kwa hii madhabahu na chenye ako tu nacho,
Mhm.
hiyo pesa nilikuwa nimetumia yako juu ilikuwa yangu.
Naam.
Nilikimbia na 100, ndio nilikuwa mtu wa kwanza, nikarusha tu kwa hiyo madhabahu.
Mhm.
Yaani hata nilifikiria kweli kwa imani yangu, kazi yenye huyu mtumishi wa Mungu amefanya, hata hii pesa yenye anaitisha mimi kwangu naona ni kidogo.
Mhm. Amekufanyia. Mhm. Mhm. Mhm.
Na wakati huo juu maisha ilikuwa juu, hata shilingi 100 ilikuwa mingi, 200 ilikuwa mingi.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini kwangu juu nilipokea uponyaji ndani ya mwili wangu, nikakuta mwili wangu uko na amani yenye sijawahi ona.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi kwangu niliona ni kidogo sana.
Mhm.
Lakini mpaka nikaona huyu mtumishi wa Mungu naye hii kipawa chenye ako nacho hata usiwezi nikalinganisha na hii pesa.
Mhm. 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 Pengine pale kwa nataka tuone pale mtazamaji, yani unaona ndugu Muhobero baada ya kuingia pale siku yake ya kwanza kuombewa, siku ya pili akapata kazi kwa maana alikuwa anataka kurudi nyumbani. So kupata kazi na anko yake akampea shilingi 200. Zile 200 yani akaamua kugawa katikati atumie 100 alafu 100 apeleke kwa madhabahu. Je, wewe ambao uko pale nyumbani umaifanya hivyo? Umaifanya jambo kama hili ya kwamba iwapo nimeombewa na tatizo ambayo nilikuwa nalo ni kama limeweza kuondolewa ama limepunguka, umaifanya jambo kama hilo? Ndugu Muhobero anatuambia jinsi alivyofanya. Akatoa 100. Hiyo 100.
Ndio ndugu yangu Philip.
Mhm.
Sasa hiyo 100 yenye nilitoa, mtumishi wa Mungu alikuwa anaelekea kuruseti pale Amisi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata mimi sikuwa najua, na pia natafuta kujua hii kanisa imetoka wapi, maana ilikuwa siku yangu ya pili, sijajua iko wapi.
Mhm. Naam. Wakati huo bado hujajua kanisa lenyewe liko wapi na nimetoka wapi. Ehe.
So nikasikia kulikuwa na ndugu mwingine alikuwa anaitwa Walera.
Mhm.
Nikasikia sasa yeye ndio alisimama kupeana direction.
Mhm.
Ukipanda KRF unakuja Kawosh, utakuja kuingilia hapo Kau.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata mimi sikujua, lakini nilijitia tu moyo.
Mhm. Mhm.
So ilipofika Sunday, niliamka asubuhi nikaenda nitafuta mahali ambapo nilisikia ukisema hii kanisa hii ipo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hapo ndio niliingia kwa kanisa la Eden.
Mhm.
Sasa nilipoingia ndio nikakutana sasa na kuna watumishi wengine wako hapa ndani, kuna maevangelist, kuna makarani.
Mhm. Mhm.
Ikafika wakati wa taarifa.
Mhm.
So nikasikia taarifa wakitangaza karibuni wageni. Hata mimi nikajitambulisha sasa kwa kama mgeni, na wakanipenda na mimi nikafurahia.
Mgeni. Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna tata mwenye nilipata hapo ndani alikuwa anaitwa Eunice, na hiyo kwanza alinifurahisha na nilimuona kwangu kama malaika juu alinipea njia nzuri akanielekeza.
Makaribisho. Mhm. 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 Mhm.
Wacha nikwambie ndugu yangu, ukifurahia chochote chenye kinaweza kutokea mbele yako na kikujenge, lazima utakuwa ndani mwako na ushuhuda.
Mhm. Mhm. Utakuwa ya. Naam.
So hiyo jina, huyo tata alikuwa mzuri, alikuwa anaimba vizuri.
Mhm. Mhm.
Kwangu niliona alikuwa baraka sana.
Mhm.
Na wacha nikuambie ndugu yangu Philip, nikuambie nilikuwa nimeoa sana, Mungu akanibariki, niko na watoto.
Naam. Mhm. Mhm.
Yani kwangu nilitaka ikuwe ukumbusho kwa maisha yangu ya kwamba nilipoingia mahali fulani kuna mtu mwenye, kuna tata alinikaribisha.
Mhm. Mhm. Naam.
Nilipoangalia jina, niko na mtoto yangu msichana, nilimuita jina Eunice Mbone.
Mhm. Eunice. Ehe.
Maana huyu msichana tena alikuwa anaitwa Eunice Mbone.
Mhm. Sasa ukanyakua yale majina tu ukayamiliki.
Sasa wacha nikuambie, baraka sikukujia, lazima nayo mpaka upokee kwa nguvu.
Ehe. Mhm. Uinyakue. Ehe.
Sasa mimi nilianza sasa kuutumia nguvu juu niliona mtumishi wa Mungu alipoanza kuona anaombea watu wengine, niliona anaombea kwa nguvu, si kwa mzaha, si kwa kupombeleza.
Mhm. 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 Mhm.
Nikaanza kuona hata mapepo yanamtii.
Mhm.
Sasa hapo ndio nikaanza kuona kumbe nikikaa hapa nitabarikiwa zaidi.
Mhm. Mhm.
Sasa hapo ndio nikanyenyekea kwa madhabahu ya
Sasa ukaamua kujiunga rasmi sasa.
sasa kirasmi, na nikasikia huyo evangelist akisema watu wajiandikishe, nikajiandikisha kama member.
Ehe. Mhm. Mhm.
Sasa mimi nikawa member.
Mhm.
Asi kuwa member sio eti ya kwamba hata Nimejua njia.
Mhm. Mhm.
Mi bado tu ni member, lakini bado tu mimi unaona tu ni mgeni.
Bado naam. Naam. Hujajua, unajua nasema ukienda kwa Roma lazima ufanye jinsi wa Roma wanavyofanya. So kwa hivyo haukumefikia jinsi wa Roma wanavyofanya pia.
Sijakomata kwa hii kanisa kwa mafunzo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa itabidi wanifunze pole pole.
Mhm.
But nikaanza kusikia mafunzo wakinifundisha jinsi ya kutoa fungu la 10.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwanza wacha nikuambie ndugu yangu Philip, hata mimi nimekaa hapa tangu wakati huo mpaka wakati wa sasa sijawahi sikia haya mafunzo tena.
Mhm. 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 Oh, yale mafunzo ambayo ulikutana nao siku ya kwanza, mara ya kwanza ukiingia kanisani.
Nilikutana mara ya kwanza ndio ilinipea uwezo ya kujua kutoa fungu la 10 na kusimama na mtumishi wa Mungu.
Mhm. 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 Yaani bado umeshika yale mahubiri ambayo bado umeyashika bado.
Sijawahi sahau juu ilinijenga.
Mwaka 2000, mwaka 2000, mwaka 2005 hadi saa hizi bado umeshika yale mafunzo ya kuhusu nini fungu la 10.
Kwanza kwanza wache nikuambie, hata Sunday ijayo mimi naona ni assembly.
Mhm. Mhm.
Inafikanga siku ya assembly, hata nikisoma kitabu ingine haingii mpaka hiyo kitabu inikujie.
Mhm. Mhm. Ambayo ni kesho. Mhm. Mhm.
Yaani hiyo tu ndio ilinipea njia.
Mhm. Pengine kwa ajili ya mtazamaji yule ambaye pengine anasemanga pengine fungu la 10 ni kutoa tu kupeana wachungaji, pengine unaweza mwambia hicho kitabu.
Sasa ukinipea nafasi nitachukua nafasi.
Ehe, kitabu nafasi nakupea. Unaweza somea. Unajua kuna mtazamaji pia pengine pale nyumbani anaonanga pengine kutoa ile fungu la 10 ni kama si halali.
Sasa ndugu yangu Philip, nimefurahia kwa wakati huo.
Mhm. Mhm.
Wacha nishare na watazamaji pamoja na kanisa.
Msomee tu kale kafungu.
Si hata si mambo mingi, ama hata hiyo kitabu haina mistari mingi, ni kidogo tu, lakini iko na muhimu na inafungua baraka juu ya maisha yako, na watu wengi ama Wakristo hawajawahi jua.
Ehe. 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 Mhm. Mhm.
Hii kitabu ni Kutoka 34,
Mhm. Mhm. Kutoka 34 ambayo ni Exodus.
Exodus.
Ehe.
So maandiko haya
34 mstari ni upi?
mstari ni 19.
Mstari wa 19.
Yeah.
Ehe. Mtazamaji ukiwa pale nyumbani, anaongelea kuhusu fungu la 10. Anasema kitabu ni Kutoka mlango wa 34 mstari wa 19, ama Exodus kwa lugha ya Kimombo, Exodus 34:19. Hebu somea mtazamaji pale nyumbani.
Basi mtazamaji wangu kwa siku ya leo nikiwa na ndugu yangu Philip, maandiko inasema hivi: kila kifunguacho mimba ni changu, mimi na wanyama wako wote walio wazaliwa wa kwanza wa ng'ombe na wa kondoo.
Mhm. Mhm.
Ndugu yangu Philip, unasikia hiyo maandiko?
Kila kifungua
Kila kifunguacho mimba ni changu.
mimba. Ehe. Mhm.
Mungu alinena na wana wa Israeli kupitia mtumishi wa Mungu Musa, akimwambia kwamba ambia wana wa Israeli kila wanapoenda kuimiliki, kile kifunguacho mimba cha kwanza ni cha Mungu.
Mhm. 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 Cha kwanza sasa. Mhm. Mhm.
Na Wakristo wengi wanaanguka ama baraka zinapotea kupitia mahali pale.
Mhm. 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 Mhm.
Endapo tu umesimama tu kwa mtumishi wa Mungu ambaye umemwamini, anaweza kuwa ni evangelist, anaweza kuwa ni pastor, mimi nimeamini nabii, na akakuwekea mkono akakuombea, ukaondoka mahali pale ukaenda kubarikiwa na kazi.
Mhm. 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 Mhm.
Hiyo kazi uko na matoleo ambayo inaitwa wasalio wa kwanza.
Mhm.
Kabla hujatoa hapa sadaka, hujatoa fungu la 10, hujatoa chochote.
Mhm. Fungu la 10. Mhm. Mhm.
Na Wakristo wengi hawajajua hiyo jambo.
Mhm. Mhm. Ndio maana ile shilingi 200 ambayo ulipata ukatoa, na ulitoa lakini kabla hujasomea kile kitabu.
Sasa hata nilipotoa mimi sikuwa nimesomea hiyo. Mimi mara ya kwanza hiyo chenye nilitoa, nimekuambia nilikuwa nimepata tu jua kali.
Eh. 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 Yeah.
Sasa hiyo pesa nilikuwa yenye nimeomba tu yangu tu. Sasa hii nilitoa hako tu.
Lakini ilikuwa ni kama kulikuwa na ni kama kulikuwa na connections zilikuwa zinakuja sasa.
Hiyo ni connection tu ya Mungu.
Ehe.
Hiyo ni connection tu ya Mungu.
Yes.
Nakwambia ukifika mahali pazuri lazima Mungu anasema hivi, nitatengeneza njia pasipo na njia.
Ehe. Naam. Ehe. Ehe. Sasa baada ndio umesomea mtazamaji pale nyumbani ambapo ni Exodus 34:19, pengine mtazamaji atasoma zaidi. Sasa tukirudi kwenye mada yenyewe sasa, mahali ambapo ulikuwa unasema pale baada ya kukaribishwa na ukasomea hicho kitabu hadi saa hizi bado nakumbuka, then nini ikafuata?
Sasa kutoka pale tulipokea mafunzo.
Mhm. Mhm.
Hii ni mafunzo yenye nilipokea wakati huo.
Mhm.
Nilipata kwa wale ambao walipokuwa wamesimama walimu wakati huo.
Mhm. Mhm.
Nilisikia wakihubiri hiki kitabu.
Mhm.
Sasa hiki kitabu, kumbuka, sikuwa hata nimemaliza mwezi nikikutana na mtumishi wa Mungu, lakini kitabu wakasoma na nikapata sasa kazi, nikaandikwa.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa nilipoandikwa nilikuwa nimesikia hiki kitabu.
Mhm. Mhm.
Nilitoka mahali pale na yale ambayo mshahara yangu mimi niliendea mtumishi wa Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikamwambia uliniombea nikabarikiwa na kazi.
Mhm.
Sasa hapo ndio fungu la 10 linakuja kupatikania.
Mhm.
Mimi kuendea mtumishi wa Mungu na akaniwekea mkono tukiwa na lakini wakati huo nani nikwambie ndugu yangu Philip, kufikia mtumishi wa Mungu ilikuwa shida.
Mhm. Mhm. Ilikuwa shida.
Haya, ilikuwa rahisi kupatana naye.
Mhm. Mhm.
So kumuenda kumwombea akasema ni asante ndugu yangu, Mungu akubariki.
Mhm.
Na nilisikia ni raha.
Mhm. Mhm.
Sasa nilipomwenda kumueleza na akachukua hapa sasa fungu la 10, bahasha ya fungu la 10 sasa akanipa.
Mhm. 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 Kukupea. Mhm.
Sasa kunipa, sasa hapo ndio nikaanza kutoa fungu la 10.
Mhm.
Sasa hapo nikaanza walimu wenye walipokuwa wakati walianza kufundisha kupitia matoleo, kupitia fungu la 10, na nikaelewa, nikaanza kutoa.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa kuanza kutoa sio tia kwamba nimepata kazi, lakini ndio sio hii kazi hainisaidii.
Mhm. Mhm. Mhm.
But nimefurahi wakati huo, nalipa nyumba, familia yangu naipea kitu kidogo, lakini sina maendeleo, sina chochote.
Mhm. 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 Angalau unajua wakati ambapo ulikuwa unataka kurudi nyumbani kwa sababu maisha, kwa sababu chakula kwa nyumba kilikuwa shida, familia ilikuwa kulipa nyumba ilikuwa shida.
Ya maisha ilikuwa ngumu, hata kulipa nyumba, wache kwanza kulipa nyumba ya wenyewe ilikuwa tatizo.
Lakini baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu, hayo mawazo yakaondoka, ndiposa ukapata kazi, angalau chakula kinapatikana, nyumba unalipa, lakini maendeleo hayapo sasa.
Sasa ni maendeleo yapo.
Lakini at least kuna kusaidiwa kidogo.
Sasa ninasaidiwa kidogo na mtumishi wa Mungu.
Mhm.
Sasa nilipokuwa pale alinipenda.
Mhm. Mhm.
Na wacha nikuambie kwa watazamaji ama wale ambao ni washirika wa Eden, hakuna mtu ambaye mtumishi wa Mungu amesaidia na kwa unabii kama mimi.
Mhm. Mhm.
Sasa hapo ndo nilianza kukutana na wapendwa hapo ndani, tukaanza kujuana, nikaanza kupata ndugu yangu, sister yangu Lilian Mulere.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa tukaanza kutembea na yeye pamoja, maana tulikuwa tunakaa Kawangware na kanisa iko Kabiria.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa tukaanza kufuatilia crusade inaenda wapi,
Mhm. Mhm.
Sunday mikesha zitakuwaje.
Mhm. Mhm.
Sasa nikaanza kufuatilianga nini ibada, na nikaanza kufundishwa jinsi ya kuomba, jinsi ya kutubu na kusimama.
Mhm. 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 Mhm.
Sio ati nilikuja kama nimejua, lakini nilikuja sasa kama mwanafunzi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini sasa kwa wakati wa sasa hata tunaona nasoma neno, si unaona naweza nikafunza kidogo.
Mhm. Mhm. Hey, naona unaweza funza, lakini sasa sijui kwa nini muda unatukimbiza haraka na uko na mambo mengi sana.
Yeah.
Juu unaona muda unatukimbiza zaidi.
Yeah. Yeah.
Sijui pengine utajaribu kumalizia pale, alafu wiki ijayo tuendelee na hiyo sehemu ambayo iko na mambo mengi. Naona uko na stori nyingi sana. Vile Mungu najua hatujafika hata katikati.
Hata pato, hata pato sana, hata pato.
Yeah, ndio maana nataka pengine uongee kidogo pale, tujue ni yapi ambayo yalikuwa pale, ndiposa pia tupeane vipindi vingine wakati wake, kwa sababu muda unakimbia.
Yeah. Yeah. Okay. Asante sana. Hata kama wakati ni mchache, nitakupea, tutakutana wiki ijayo, tutakutana tu, then tutazidi kutoa ushuhuda.
Wiki ijayo lazima tuko. Yeah. Pengine kwa mtazamaji pale nyumbani, naona ya kwamba ndugu Muhovero ako na mambo mengi zaidi. Unaona aliingia pale, alikuwa amekata tamaa, alikuwa anataka kwenda nyumbani, kurudi nyumbani, lakini baada ya kutoka kwa ile kazi ambayo alikuwa anafanya, japo hali ilikuwa ngumu, akakutana na mtumishi wa Mungu pale Kongo, na hapo katika hiyo crusade ndiposa angalau maisha yake yaliweza kubadilika kwa njia moja ama nyingine. Baada ya kuombewa siku iliyofuata akaweza kupata kazi. Ile kazi ikaweza kumsaidia kulipa nyumba na chakula. Na ukumbuke anasema kwamba kazi hiyo haikuwa na maendeleo, lakini ilikuwa kazi ya kukula, yani ile ya kukula na kulipa. Lakini anasema hapo mbele kulikuwa na ushuhuda mwingine ambao, yani kuna kitu ambacho kilifanyika, japo hajatueleza hicho kitu ni kipi.
Ndiposa tunasema Jumamosi ijayo masaa kama haya, bado ndugu Muhovero atakuwa hapa kutueleza haswa ni kipi hasa kikubwa ambacho kilifanyika na maendeleo yalianzia wapi. Basi ndani ya studio, jinsi ambavyo nimekueleza, nimekuwa naye Muhovero na kipindi kimekuwa Tunda la Imani, na tukutane Jumamosi ijayo. Asante sana kutazama kipindi hiki na nazidi kuendelea kutazama runinga ya EGTM TV. Basi tukutane na ndugu Muhovero Jumamosi ijayo masaa kama haya. Asanteni.